Simu yako imenishtua. Kwema?
Karibu sana Ode. Kuna jambo muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Na nisipoongea kifua changu kinaweza kikapasuka kwa bomu ambalo liko ndani ya moyo wangu.
Tuketi basi. Tuketi. Sijui ni jambo gani lakini tuketi. Kulikoni? Umefukuzwa kazi, madili yamegoma au umegombana na shemu?
Bora ya hayo. Lakini hili ni zaidi ya hayo unayoyataja.
Nishtua. Hebu niambie basi.
Ndugu yangu, za mwezi ni 40. Naona zangu zimefika 39.
Unanichanganya ujue bado.
Juzi wife alikuwa anaota akiongea. Lakini najiuliza kwamba ile ni ndoto kweli? Alikuwa anaota au alikuwa anaigiza?
Alikuwa anaota? Ndo alikuwa anaongea nini?
Ameongea vitu vingi tu. Kwamba namchiti, nimebadilika, nachelewa kurudi nyumbani, niko busy na simu muda wote.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba amegundua kuhusu Dina?
Nahisi wife ameanza kukaribia kujua ukweli. Na muda si mrefu siri zangu zinaenda kuwa wazi kaka. Yaani kaka, nahisi kuchanganyikiwa.
Sasa atakuwa amejuaje? Au alishika simu yako?
Hapana, hajawahi kushika simu yangu hata siku moja. Na isitoshe mimi na yeye tulishakubaliana kwamba kila mtu na simu yake. Isitoshe mimi sijawahi kuongea na Dina nikiwa hapa nyumbani. Nina uhakika.
Halo dada, habari za mchana?
Dija, unaelewa utaratibu wetu. Hutaki kupitisha hata siku bila kutoa mchango. Leo siku ya pili na mimi ndo nakupigia kukukumbusha.
Najua dada yangu, ndo nahangaikia. Ila nikuahidi tu, ifikapo jioni nitakutumia.
Wale uliowacheleweshea, ikifika kwako sijalalamika wakichelewa.
Naelewa, nashughulikia. Ila sifanyi makusudi dada yangu. Sawa, tuko pamoja. Baadaye basi.
Nafanyaje hapa? Maana amebaki majina matatu tu nichukue zamu yangu. Nahitaji hii hela ili niweze kufanya kitu. Maisha ya kupika na kupakua nimechoka na siyataki tena. Kusubiri kupewa hapana.
Jamani, huku vitunguu vinaungua, huku hela za watu.
Mbaya zaidi, hajasema chochote mpaka sasa hivi. Kitu ambacho kinazidi kunipa wasiwasi. Nimekuwa naishi kwa wasiwasi muda wote. Na nahisi anapenda sana kuniona roho yangu ikiwa nataka kutoka kwa kukosa amani.
Basi kaka, mimi naona kama vile hapo utakuwa unachezea mchezo. Usipokuwa makini, hii hali itakutesa sana. Lakini ngoja nikuulize. Una uhakika kwanza amegundua kweli?
Kwa matukio ambayo yanapigwa humu ndani, hata kama angekuwa ni mtoto mdogo, ni rahisi kugundua kwamba kuna kitu hakipo sawa.
Unajua bado unanichanganya hapo.
Nimemsikia kwa masikio yangu. Unakumbuka usemi ambao unasema kwamba ukimsikia mtu anaongea akiwa amelala, mshike sikio. Ataongea kila kitu.
Isije kuwa ulikuwa unaota wewe ndugu yangu. Na unaamini kuhusu hayo mambo?
Ndiyo kaka. Maana baada tu ya kwanza kumsikia anazungumza, nilifanya hivyo. Yaani hata sielewi. Sielewi A wala B.
Kaka, mimi naanza kuona kama vile tatizo lipo kwako. Naona kama vile unajiachia sana mpaka unajisahau, sasa unaanza kujishtukia. Unajua mimi hapa nachoona sawa. Hapa nenda kamuone daktari, maana hii hali sio ya kawaida. Alafu pili, hata kama basi unatoka na Dina, usisahau kwamba una mke ndani.
Kwa hiyo umeanza kuwa mshauri, sio? Yaani naona kabisa nimeomba ushauri kwa mtu ambaye sio sahihi.
Issue kaka sio mtu sahihi. Ukweli siku zote waga unauma, nakwambia ile kitu. Mke waga ni first priority. Hao wengine si starehe tu. Thamani yake unaweza usiione sasa hivi hapa, lakini ukipata na kitu kizito ndio utajua. Hao wengine hao kina Dina hawatakukumbuka.
Umeanza kuwa mhubiri. Eh? Kumbuka nimekuita hapa uje kunisaidia na sio kitu kingine.
Hapa lazima akili icheze, la sivyo lengo halitotimia. Na Mogi siku hizi anaenda sokoni mwenyewe. Nani ataniazima pesa? Nikipata tu namrejeshea. Na hii pesa nahitaji yote nzima, kwa mahesabu nilopiga na malengo niloweka. Hapa lazima nipambane.
Sasa nini maana urafiki bro? Kwa hili lazima niseme. Mimi sitaki umpoteze mkeo. Alafu kwanza yuko wapi?
Ametoka anaenda dukani.
Mogi.
Niambie.
Za kazi.
Nzuri. Dija,
Be Mogi.
Father House kanipigia,
Alikuwa anasemaje?
katupa mwezi huu tu wa mwisho. Tusipolipa tunatakiwa kutoka.
Mungu wangu, isije kuwa zile pesa kaeka za kodi. Lakini mpaka mwisho wa mwezi nitakuwa nishapokea vikoba, nitarudishia. Mungu, naomba nisaidie, zamu yangu asicheleweshe.
Dija,
Be Mogi.
unatoa kitu cha ugali na nini?
Ugali na kabichi.
Dija, hakuna shombo.
Mogi. Hivi unajua masuala yako muda mwingine yananishangaza. Wewe ndio mwendaji wa sokoni, umesahau?
Mambo mengi nimepitiwa tu. Na tatizo lako nikikupa pesa yote inaishia kwenye vikoba. Na ndio maana nimeamua sokoni mimi, dukani mimi mwenyewe.
Mogi. Yaani ndo hauniamini kiasi hicho. Tumefikia huko siku hizi. Poa.
Sasa hapa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Ngoja nikakuchukulie dagaa fungu moja ili tuje kulumangia. Au unasemaje?
Sawa.
Sasa nipe dakika moja nakuja, sio?
Mimi nilijua labda utakuwa upande wangu. Lakini cha ajabu hauna msaada wowote. Alafu isitoshe kuhusu Dina ni wewe peke yako ndio ambaye unajua. Hivi au ni wewe ndio unamwambia? Maana hata sikuelewi.
Sasa inawezekana kwa sababu uniamini ndio maana hata ushauri wangu hutaki sasa, si ndio?
Unasemaje?
Kaka, kama unayosema hayo ni kweli, basi mweke kwanza Dina pembeni, yatengeneze na pisi. Shida iko wapi?
Ode. Dina.
Yule binti ni sawa na maji baridi. Pindi ninapopigwa na jua kali, yeye hunipoza.
Kaka unachemsha bro. Na umeanza kuchemsha sio ni kitambo. Naona mimi mwenye yangu hivi jinsi ambavyo nilivyo. Mimi nikimtibua wife kule, waga na waga mpole kama sisimizi. Kaka tubu.
Tatizo wewe huelewi. Sio kila kitu cha kujishusha kwa mkeo.
Ushauri ni mmoja, sawa? Mshika mawili mmoja mponyoka. Si unaelewa? Na hizi mission nimekwambia tangia kitambo unaanza ujinga ujinga wako. Tangia mwanzo kabisa kule. Haya, basi mpe talaka pisi basi ukaishi maisha unayotaka na Dina.
Unasemaje wewe?
Ndio ninachosema hicho.
Mimi siwezi kumwacha mke wangu.
Basi usimpotezee sasa muda wake na starehe zako za kipumbavu hizo. Used kwako, lakini kwa mwingine bado mpya yule.
Shem,
Ah, Shem.
vipi?
Salama za siku.
Nzuri, sikujua kama unakuja.
Ah.
Ningekuandalia mapochopocho.
Usijali Shem. Mimi mwenyewe nilikuwa niko mtaani hapo nikasema nipite kidogo kuwasalimia tu hapa. Lakini nataka niondoke sasa hivi.
Jamani Shem, sio vizuri hivyo. Basi kabla haujaondoka naomba nikuletee hata juisi.
Na usijali Shem, hapa si unajua ni kama nyumbani. Nitapita. Siku nyingine kama nataka kuja, nitakushtua basi. Sawa? Hamna shida, usijali.
Iwe ni mara ya mwisho kuja hapa nyumbani kwangu.
Kimpeleka uchezo wako mbele. Vipi? Shem.
Basi Shem, nikutakie siku njema.
Naki.